Sababu tayari na kwa nini. Na baadhi ya wakati watu wanatumiwa picha tu, na picha sio kuona, picha sio kuona. Sasa mtu anawezekana akatumia picha, kumbe akatumia picha mtu mwingine akesha na ukaja kuozeshwa mtu mwingine. Yapo hayo tena mengi sana. Yaani unatumiwa picha ya binti ambaye katulizana, ukasema huyu mimi sina haja kufunga safari kuja kumuona, sharidhika mimi. Lakini siku ya harusi sasa ukaja kupewa binti mwingine, na watu wanapanga mipango hiyo. Shoga yangu hujaolewa? Utaolewa. Si unajua mimi. Mtu anafanya mipango kwamba anapitisha ndoa. Na hayo yashatokezea na harusi moja tulikwenda kuifunga sisi. Tumeenda kufunga harusi, baadaye baada ya siku mbili tatu yule mwanamume anampigia simu, bana kumetokea mtihani huku na hivi na hivi. Mimi na sijarizika naye mwanamume bana, umenifanyia hadaa na hivi na hivi. Sasa kumbe yule ambaye alipanga naye alikuwa kila wakati anampigia simu, vipi huyo mwanamume? Ushakutana naye katika tendo la ndoa? Ushakutana naye, basi sawa, imekwisha hiyo. Sijui umefahamu? Imekwisha kwa maana kwamba tayari utaishi naye tu huyo. Sasa akampigia simu dada yake ambaye ndo alomtafutia huyo dada. Mtu amemfanyia khiana sana ndugu yake, sijui kwa nini amemfanyia khiana sana. Akamwambia, wewe dada yangu umenifanyia khiana sana, mimi nimetaka mtu fulani, umenitumia picha na nikakwambia nimeridhika naye, lakini mbona kwenye nini imekuja nini nyingine? Akamwambia lakini mbona umekutana naye sasa? Nilikuwa na kiu tu. Akamwambia sasa wewe una kiu? Akamwambia wewe ulikuwa una kiu ya maji, kwa nini ukanywa soda? Sijui umefahamu? Kwa hiyo sasa unapita mjadala hapo. Wewe ulikuwa una kiu ya maji lakini umekunywa soda, kwa nini uinywe sasa soda? Kwa hiyo kama fahamiano haja kubaliana, unafikiria mtu akiwa kitu hajaridhika nacho ataka nacho? Akamwacha kwa sababu sio nini yake. Sasa ni hali ambazo picha usiziamini kabisa. Picha usiziamini, na kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa lina hadaa sana. Hata unaweza ukamkuta mtu kwenye picha ukamkuta anapendeza sana. Nimefahamu, kwa sababu ile picha imenakishiwa imenini na nini, lakini kwamba uhalisia ukaja kumkuta kwamba hayuko vile ambavyo picha ilivyo. Picha ina hadaa sana. Kwa hiyo watu ambao walikuwa na binti khuntha wabainishe kwa yule mtu. Akiridhika mwenyewe basi ndo ameridhika. Simefahamu? Sio kwamba tena baada hapo yaambiwe yule mwanamume aseme kwamba wacha nikamuone kwanza. Pia haitakikani hivyo. Simefahamu? Bali ambao kwamba huyu bana ana jinsia mbili, lakini ya kike ndio inafanya kazi zaidi, lakini ya kiume kidogo haifanyi kazi zaidi. Umeridhika? Mimi nimeridhika, haina tatizo, lakini msiseme tu kuwatangazia watu. Simefahamu? Basi ataishi naye yeye mwenyewe. Simefahamu? Lakini sio kwa maana haambiwi akesha anakutana katika jambo hilo itakuwa kafanywa hadaa sana. Bali Mtume sallam alimuoa binti mmoja akamkuta ana kasoro. Hadithi haijaeleza kwamba ana kasoro gani katika sehemu zake za siri. Mtume sallam akamwambia, vaa nguo zako rudi kwa watu wako. Sijui umefahamu? Akamwambia vaa nguo zako rudi kwa watu wako. Wala hakumwambia kwamba yani kwamba kumwambia kitu kingine chochote, kwa sababu tayari alikuta kwamba kuna kasoro hiyo, kuna aibu hiyo. Kwa hiyo Uislamu pia umefahamisha hivyo. Kwa hiyo ukikuta kwamba kuna kasoro, kuna aibu, basi unaruhusika kumrejesha binti kwao. Umefahamu? Yaani katika hali kama hiyo. Lakini ukisema mimi nitaishi naye katika hali ambayo ya kukaa naye na nini, basi sawa, lakini usilazimishe nafsi yako wakati kwamba nafsi yako yenyewe haijaridhika na jambo hilo. Athaminu aljulusu baina sijidataihi mutma'innan, kukaa baina sijida zake mbili hali ya kuwa ni mwenye kutulizana. Wayajibu alla yaksida biraf'ihi, na ni wajibu asije akakusudia kwa kule kunyanyuka kwake ghairahu, kitu chake chengine. Wa alla yutawilahu, na wala asifanye asirefushe. Wala i'tidal, wala itidali, kwa maana wala yutawila al-i'tidal, wala vile vile asirefushe nini itidali. Wako ambao walisema asirefushe itidali kwa maana kuja kusimama hapa, kwa sababu anahesabu baadhi ya madhehebu ya Kishafi kwamba kuja baina sijataini kaka hapa maana yake ni itidali, lakini wako ambao wanakusudia kwamba katika hiyo itidali yenyewe hasa ndio ambayo inakusudiwa, kwa maana wakati kishatoka katika rukuu amekuja katika itidali, asirefushe sana, ende zake katika sijida, na akirudi baina sijida tena asikae sana. Simefahamu?
Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, yukabbiru wa yajlisu muftarishan, atatoa takbira na atakaa hali ya kuwa muftarishan, mwenye kutandaza mguu wake, wadhi'an yadaihi, manake kuukalia ule mguu wake, kikao cha iftirash, manake kuukalia mguu wake wa kushoto. Wadhi'an yadaihi qariban min rukbatayhi, hali ya kuwa ni mwenye kuweka mikono yake karibu na magoti yake. Wayanshuru asabi'ahu, na atatandaza vidole vyake, qailan, hali ya kusema rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe mimi, warhamni, na nirehemu, wajuburni, na niungie, manake niungie katika zile sehemu zenye mapungufu mapungufu. Hii ni dua muhimu sana, yaani kwa maana Allah kuungie katika zile sehemu ambazo ulikuwa wewe una mapungufu mapungufu, kwa sababu baadhi ya wakati unaingia katika swala, lakini umo ndani ya swala unatoka katika swala hali ya kuwa unaswali. Kuna wengine wanauza, wananunua, wanafanya kazi hali ya kuwa ndani ya nini? Ndani ya swala. Yaani yeye anakuja kuzindukana ile asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum, ndo anazindukana pale. Simefahamu. Bali wengine wanafikia mpaka pahala mtu unamuona kwenye swala anatabasamu. Sababu mmoja akamkuta mwenzake anatabasamu, akisha akamwambia mbona ulikuwa unacheka katika swala unatabasamu? Basi ikamtoka tu, mbele ya Mola wangu tena nataka nune. Kumbe anatabasamu yeye ni kitu chengine kabisa. Simefahamu, anachochekea ni kitu chengine. Baadaye akamwambia mwenzake kwamba unajua bana, jana nilifanya biashara, sasa nilitoka mapema kweli nikapata faida kama milioni hivi. Sasa leo niko katika ile swala ile, yule jamaa sikutaka kumbainisha tu, kwa sababu ile ningebainishia haya ingenipiga radi. Yaani leo nikasema kesho nitatoka mapema zaidi ya leo. Sasa imenijia katika akili yangu kwamba ikiwa leo nimetoka time zile nimepata milioni, kesho sasa napata milioni 2. Sasa naiona milioni 2 ile ndo ikabidi nitabasamu. Simefahamu shetani alivyomchezea? Umefahamu hivyo shetani alivyomchezea? Maana yake kwamba katoka yeye kama saa 1 au saa 2, kenda pirika zake kapata faida milioni. Sasa kesho anasema atatoka saa 12. Sasa akasema nikitoka saa 12 nitapata milioni 2. Basi ile milioni 2 ndio ikamfanya tabasamu. Lakini yule mwenzake akamwambia sasa unataka ninune mbele ya Mola wangu? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anatakana kwamba ajitahidi ahudhurie katika swala. Wajuburni, na niungie ungie, warfa'ni, na nyanyue mimi daraja, warzuquni, na nruzuku, wahdini, na niongoe, waafini, na nipe afya mimi. Hadithi hiyo sahihun. Alhadithu bitamamihi, kwa ukamilifu wake, rawahu al-Baihaqi, amesimulia al-Baihaqi. Hapa waafini, mbele kuna waafu anni. Yaani ukisoma baadhi ya vitabu hususan kama kitabu cha Babu Majaa, mbele yake kuna waafu anni. Sasa hii waafu anni haijathibiti. Waafu anni haijafanini? Haijathibiti, bali ni katika ziada ambazo alikuja nazo al-Imam al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin, katika kitabu Ihya Ulumuddin. Na wengi wanasema wazada al-Ghazali, amezidisha al-Imam al-Ghazali waafu anni. Sijui umefahamu? Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho kwa kimethibiti. Sasa ukiwa na vitabu, kwa maana ndio utaweza kufanya nini? Utaweza kufanya reference. Sijui umefahamu kwamba kama hiyo Ihya Ulumuddin unakuwa uko nayo, na wanachuoni wamehudumikia hiyo Ihya Ulumuddin, wakazitoa zile hadithi zote zilizokuwa dhaifu wakaziweka pake, na zile zilizokuwa sahihi pia wakazibainisha kwamba hizi sahihi, hizi dhaifu, ili maanake mtu asije akafanya nini, akamwabudia Allah kwa vitu ambavyo vilikuwa havijathibiti. Anasema alhadithu bitamamihi, hadithi kwa ukamilifu wake, rawahu al-Baihaqi fi al-Kubra, amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra nambari ya hadithi 2750, wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya kwanza kurasa 315, biduni lafdhi wajburni wa afini, yeye hajafika mpaka katika lafdhi wajburni wa afini, yani haya matamko haya hapo. Wa Abu Daud, na Abu Daud vile vile fi sala, katika sala, katika nambari ya hadithi 850, na hapo amemtanguliza al-Imam Ahmad kuliko al-Imam Abu Daud. Sijui umeona hapo baadhi ya kati mtunzi wa kitabu yule ambaye anafanya bahthi, yeye anayekubali zaidi Musnad Imam Ahmad kuliko hadithi iliyokuwa katika Sunan ya Abi Daud. Sijui umefahamu? Au katika kufanya kwake bahthi akaiona hadithi iliyokuwa katika Musnad sahihi zaidi kuliko iliyokuwa katika Sunan ya Abi Daud, kwa sababu Sunan ya Abi Daud ni katika kutubu sita.
Yani vitabu sita vile ambavyo inatakana vitangulizwe kwanza kabla ya kitabu chingine. Na ndio Abdul Qadir Al-Arnaut na Shuaib Al-Arnaut walimpiga radi Sheikh Al-Albani, wakaambia huyu baadhi ya kati anatanguliza hadithi ambayo ilikuwepo katika Sunan Abi Daud, anaacha hadithi nafsi ya hadithi ile ile iliyokuwepo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Sasa ukiangalia kinje utaona kwamba ni kweli, umefahamu? Lakini subiri sasa uchambuliwe ndio utagundua kwamba kweli baadhi ya kati Sheikh Al-Albani anaacha kwa maksudi hadithi iliyokuwepo katika Sahih Muslim anachukua katika Sunan Abi Daud kwa sababu ya nini? Ya sanadi ya hadithi. Simefahamu? Kwa sababu kashaipekua ile sanadi ya hadithi, anaiona hii sanadi yake hadithi ina nguvu zaidi kuliko hii, pamoja na kwamba ipo katika sahihi, lakini hii kwa sababu mle ndani yake si kuna pia watu mudallisun, lakini kwamba amefanya nini? Amefanya tasrihi ya hadithi, lakini inawezekana akaikuta hadithi ipo nje ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, lakini ikawa haina mudallisi hata mmoja katika sanadi yake. Sasa ni masala ya hadithi. Na baadhi ya kati inawezekana yule ambaye anafuata hakiki kwamba yeye ni mtu wa madhhab, labda madhehebu yake ya Kishafi au madhehebu yake ya Hanabila, ambao kama hapo al-Imam Ahmad bin Hanbali, sasa akaona atangulizi hadithi iliyokuwa katika Musnad Imam Ahmad bin Hanbal kuliko hadithi iliyokuwa katika Sunan Abi Daud. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hayo yanakuwa anafanya nini? Hayo yanatakana kwamba mwanafunzi talibu ilmi afahamu. Biduni lafdhi, pasi na lafdhi, wajburni warfani. Al-Imam Daud amesimulia pasi na lafdhi hizo. Wa Tirmidhi fi salah, na al-Imam Tirmidhi amesimulia katika kitabu Salah nambari hadithi 284 biduni lafdhi, pasi na lafdhi, warfani. Wa Ibn Majah, na vile vile Ibn Majah fi iqamati salah nambari hadithi 898 biduni lafdhi, wahdini waafini, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wasahahahu, hapo wasahahahu kuna he moja wasahahahu, yani kuna he moja imedondoka, lakini pia ni katika lugha ambayo nakubalika. Wasahahahu Al-Albani fi Sunan Abi Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, kaisaisha hadithi hiyo Al-Imamu Al-Albani katika Sunan Abi Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Nini maana yake? Maana yake akaisahihisha katika sahihi Sunani Abi Daud na sahihi Tirmidhi na sahihi Ibn Majah. Ndio maana akakwambia fi, maana yake anakusudia katika sahihi, sio kwa sababu Sunan Abi Daud ni ya al-Imam Abu Daudi, lakini anachokusudia yeye katika sahihi Sunan Abi Daudi, kwa sababu hivyo vitabu Sheikh Al-Albani amemfanyia khidma katika kuzipekua zile hadithi zake na kuzifanya bathi kwa sahihi na kwa dhaifu, akaziweka kwake, kila kimoja akakiweka kwake. Adhana isha biidhnillah tabaraka. Naam. Kwa hiyo hadithi hiyo imekuja adhkari hiyo katika kikao baina sijidataini, na zimekuja adhkari nyinginezo, lakini pia tuliwahi kusema katika rukuu na pia katika sijida alipoleta hiyo, aliposema kwamba yazidu almunfarid, aliposema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, hii ni kwa madhehebu ya Kishafi, lakini hii pia ni katika adhkari za mtu anaweza kusoma sawa ikiwa imamu, sawa ikiwa maamuma, sawa ikiwa munfarid. Sijui umefahamu? Na sio kwamba mwenye kuswali peke yake tu ndo atazidisha. Madhehebu ya Kishafi anasema imamu hatozidisha, hatozidisha, atasoma tatu tu, hatozidisha. Lakini hapana, mwenendo wa Mtume sallam alikuwa akisoma na hiyo. Kwa hiyo hiyo maana yake inamhusu imamu, inamhusu maamuma, inamhusu mwenye kuswali peke yake, sio kwa maana mwenye kuswali peke yake. Naam. Thumma yasjudu thaniya kalula, kisha atasujudu sijida ya pili kalula, kama ya mwanzo. Kwa maana sijida yake ya pili itakuwa ni kama ya mwanzo, kama vile ambavyo alivyokuwa amesujudu sijida ya kwanza, basi na ya pili atasujudu vile vile. Walmashhur, na kauli ambayo ilikuwa mashhur, sannu jilsatin khafifatin baada sajdati thaniya, na kauli ambayo ilikuwa maarufu ni kusunishwa, ni sunna kikao kilichokuwa chepesi baada sajdati thaniya, baada sijida ya pili, fi kulli rak'atin yaqumu anha, katika kila rakaa ambayo yeye ananyanyuka kutoka katika rakaa hiyo anakuja zake juu.
Yaani inatakana kae kidogo kisha ndo afanye nini, anyanyuke. Kikao kidogo kisha anyanyuke. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, inatakana akitoka katika sijida anyanyuke moja kwa moja. Sijui umefahamu? Lakini sunna kukaa kikao kidogo. Kikao kidogo kisha baadaye ndo kanyanyuka juu. Yaani kisiwe na dakika, ni kwamba ni sekunde tu chache tu, manake ni hafifa ni kikao. Yaani mfano raka ya mwanzo umemaliza unakuja zako juu raka ya ngapi? Ya pili. Sasa kabla kuja raka ya pili kidogo tu unakaa kisha unakuja zako juu. Kikao kiduchu sana, manake sio kwa maana labda onekane kwamba huyu kakaa kama dakika moja. Manake hicho kikao kikubwa sana dakika moja. Na wengine wakasema hatokaa. Hakika kauli iliyokuwa yenye nguvu atakaa. Atasiu wal ashiru wal hadi ashara, ya tisa, ya kumi, ya 11, atashahudu wa qu'uduhu wassalatu ala nabi, ni tashahud kusoma tahiyatu, wa qu'uduhu na kile kikao chake. Tashahud inatumika katika kikao na tashahud inatumika katika nini? Katika kusoma ile tahiyatu, kikao chenyewe na tahiyatu yake. Lakini hapo amekubainishia na amekuletea ubainifu kwamba anakwambia tashahud maana yake ni kusoma ile tahiyatu, wa qu'uduhu na kile kikao chake, wassalatu ala nabii na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fatashahudu wa qu'uduhu in aqibahuma salamu, ikiwa zitafuatiwa viwili hivyo na salamu, rukunani, basi hizo zinakuwa ni nini? Nguzo mbili. Yaani kwa maana zikifuatiwa na salamu zinakuwa ni nguzo, lakini ikiwa hazijafuatiwa na salamu zinakuwa ni sunna. Sijui umefahamu au hamjafahamu? Yaani wa illa, na kama si hivyo, fasunnatani, basi zitakuwa ni sunna. Sijui umeelewa? Kwa madhehebu ya Kishafi, kwa madhehebu ya Kishafi. Lakini kauli yenye nguvu kwamba inakuwa ni wajibatani, inakuwa ni wajibatani, yaani kile kikao utakachokikaa, mfano tahiyatu ya kwanza na yale utakaosoma katika tahiyatu inakuwa ni nini? Wajibu na sio sunna. Umeelewa? Lakini kwa madhehebu ya Kishafi wanasema kwamba itakuwa ni nini? Itakuwa ni sunna ikiwa hakutofuatiwa salamu. Maana yake umekaa tahiyatu, ukasoma tahiyatu, ukamsalia Mtume, akisha ukanyanyuka zako, hiyo maana yake itakuwa ni sunna kwa madhehebu ya Kishafi. Wa kaifa kaada jaza, na vyovyote ambavyo atakavyokaa itajuzu, kwa maana utakavyokaa wewe itajuzu. Wa yusannu fil awwal al-iftirashu, na panasuniwa katika kikao cha mwanzo kukaa al-iftirashu, yani kukalia mguu wa kushoto, kwa maana kuutandaza mguu kwa ukalia. Fayajlisu ala kabi yusrahu, atakalia ile kongo ya mguu wake wa nini, wa kushoto, yani ataikalia ile. Wayansibu yumnahu, na ataunyosha ule mguu wake wa kulia. Wayadha atrafa asabi'ihi lilqibla, na ataweka zile ncha za vidole vyake kwa ajili ya kibla, kuelekea kibla. Wa fil akhar, na katika kikao cha mwisho atawarruku, atakalia tako au atakalia kalio, kwa maana kikao cha mwisho atakalia kalio. Wa huwa kal iftirash, nacho ni kama iftirash, lakin yukhriju yusrahu, lakini atautoa ule mguu wake wa kushoto min jihati yamini, katika upande wa kulia yake. Wa yulsiqu warqahu bil ardhi, na ataambatanisha yani ile kalio lake na ardhi. Kikao hicho si mnakifahamu cha tahiyatu ya mwisho kwa maana atakaa tahiyatu ya mwisho katika hali kama hiyo. Na zimekuja kaifia, baadhi ya kaifia nyingine kwamba huu mguu ataupitisha baina ya saqaihi, yani baina saqihi wa fakhidhihi, baina ya muundi wake na nini na paja lake, kisha atautoa upande huu wa kulia, ambacho tahiyatu hiyo sio wengi yani kukaa, na wengine na washinda. Si mnajua hiyo? Hebu mmoja je tupe mfano hapo, ili sababu na ugumu kidogo. Hiyo ndo tulioeleza hiyo. Hiyo hapo, hiyo ndo tulioeleza hiyo. Yaani hiyo ndo tulioeleza.
Yani baina ya muundi na nini na paja. Sioni ati nka. Aha. Haya, sasa elekee huko sawa sawa. Hebu elekee huko wakuone. Yani hiyo, yani unaweka, si mmeona hiyo mguu ulivyokaa? Yani hiyo. Simshaiona? Yani hiyo imethibiti vile vile katika sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao cha mwisho. Wal asahhu, na kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, yaftarishu almasbuq wasahi, atakaa kikao cha iftirash yule almasbuqu aliokuwa amefanya nini, ametanguliwa, yani mtorokwa. Kiswahili wanatumia mtorokwa, alotorokwa. Kuna baadhi ya rakaa zimempita yeye, atakaa iftirashi tahiyatu, hata kama imamu ni ya mwisho, lakini yeye bado swala inaendelea, yani yeye kwa kesi ya mwisho, sijui fahamu. Yeye atakaa kikao cha kile cha iftirash, sio cha kukalia waraki, kukalia kalio la. Wasahi, na yule ambaye alikuwa ameghafilika, yani alikuwa amesahau akawa ameghafilika, yani huyo naye vile vile hata akikaa kikao hicho hakuna tatizo kwake yeye, yani kikao hicho cha iftirash. Lakini akitanabahi basi anarusika pale pale afanye nini, akae kikao cha mwisho. Huyo asahi yeye manake pamoja na imamu tangu mwanzo wako pamoja wanaswali, lakini akawa ameghafilika tu, imamu yuko rakaa mwisho, yeye akakaa kikao cha iftirash, tumefahamu. Sasa akaja kuzindukana bado imamu hajamaliza kuswali wala swala haijamalizika, basi atakaa tahiyatu ile okalia kalio ili apate ile sunna, apate ile sunna. Lakini baadhi ya kati inawezekana swafu zimejibana, watu ni wengi, na hiyo inakuwa inatokezea hususan msikiti unapokuwa una izdiham, yani una msongamano mkubwa sana, zihamu yake imekuwa ni kubwa sana. Labda pametokea muhadhara, amekuja shekhe, na masikitiko makubwa sana. Yani sisi katika miji yetu bado nasema miji yetu ina msiba wa kitu kimoja, ina msiba kwa sababu anapokuja alim min ulamai kutoka nchi za Arabuni, mfano amekuja Sindi, amekuja Sheikh Abdul Razak, mfano amekuja Sheikh Suleiman Ruhaili, au amekuja Fauzani, au amekuja mwingine yote, basi utakuta msikiti unaweza ukajaa, lakini haujai sana. Sijui umefahamu? Unajaa lakini haujai sana. Lakini mashekhe kutoka katika miji yetu hii hii, basi utakuta msikiti unajaa sana. Hii inajulisha nini? Inajulisha kwamba qillat alilmi, yani uchache wa elimu na watu kutokufuatilia wanachuoni kuchuma fawaida zile. Sijui umefahamu? Ni qillatul ilmi. Yani amekuja kufanya daktari Sindi hapa, amekuja kufanya muhadhara, yani unakuta sasa umejaa msikiti lakini hujajaa mpaka kule labda kufurika. Sijui umefahamu? Sasa ni aibu, yani mtu anakuja mwanachuoni tena Sindi, yule ni profesa, yule Mwarabu alikuja mwisho akafahamu muhadhara, ni profesa katika masala ya aqida, usimuingie kabisa. Sasa ni aibu kwamba mtu anakuja kama yule, wewe manake ni kuandika sasa tarehe kwamba mimi siku fulani nilihudhuria mbele ya darasa Sheikh Sindi, kesho kakao kwa chuma zile fawaid. Manake nini? Maana yake kwamba wewe mwenyewe ujibidiishe katika kusoma, kadhalika vile vile kufanya nini, kukijua kile Kiarabu, kukidhibiti. Tumefahamu? Yaani Kiarabu ukidhibiti, maana yake akija Mwarabu basi wewe sio sababu kwamba Kiarabu tunaachia nyinyi. Tumeelewa? Kiarabu huwezi ukasema kwamba unamwachia nini, kwa sababu Kiarabu ni lugha yako wewe Muislamu. Kwa hiyo Kiarabu lazima ukisome, ukifahamu, ukijue. Kisha baada ya hapo ndio ufanye nini? Baada ya hapo wewe ndio ukitumia Kiarabu wanapokuja maulamaa kama wale.
Na hiyo ndio elimu. Na siku zote mtu anatakana aseme kwamba kwa nini mimi Kiarabu sikijui, kwa nini sifahamu? Anapokuja Mwarabu wengine ndo anakimbia kabisa. Lakini mfano aje dai tu shekhe aje kumuona siku nyingi, basi utakuta kwamba mtu anakuja kwa sababu anafahamu ile lugha ya Kiswahili. Sasa la, jambo haliko hivyo. Wanapokuja maulama watu ndo wanatakana wamiminike, na mtu ajitahidi kwamba ile lugha ya Kiarabu aidhibiti, aijue, ili anapokuja alimu katika maulama kutoka nchi za Saudia basi au nchi nyinginezo, basi yeye awe manake awe ni mwenye kudhibiti yale maalumati. Wallahi akija mwanachuoni ni baraka na ni neema. Mashekhe ambao walikuwa kwa Tanzania, yani ni watu ambao wanawasaidia wenzi wao, lakini wanapokuja maulama wenyewe wanakaa chini ya nani? Chini ya maulama wanasoma. Sasa ngoja Daktari Khalid Dhafir, mtu hahudhurii, au anakuja alimu yote katika maulama, mtu hahudhurii. Sasa si jambo la sawa. Usawa maana yake ni kuhudhuria na kuchuma zile fawaid na kusoma, na huo ndio usawa. Sasa kama tatizo ni lugha ya Kiarabu, pambana nayo lugha ya Kiarabu. Sema kwamba mimi lazima lugha ya Kiarabu nidhibiti, nisome. Na kesha lugha ya Kiarabu haina shubha nyingi, yani haina shubha. Labda kwamba lugha hiyo utakuta kwamba labda sijui ukienda kusoma labda utakuta na wanawake wamechanganyika. Kwanza ukikuta wanawake wanasoma Kiarabu wao peke yao, ukikuta wanaume wanasoma Kiarabu wao peke yao, tofauti na lugha ya Kiingereza. Sasa ni lugha ambayo ya kuipambania, yani mtu ukaidhibiti ukaijua. Kwa hiyo hata akija mwanachuoni ujisikie faraja, maanake wewe ukikutana mwanachuoni ujisikie faraja. Sasa tena unakaa mstari wa mbele ili hata kuuliza maswali unauliza wewe mwenyewe, si umefahamu? Kwa sababu tayari unapata nini? Mazoezi. Kwa sababu tayari swali unalipeleka mwenyewe kwa yule ya shekhe ambaye alikuwa amekuja. Sasa lazima watu wanatakana wabadilike, wawe kielimu, wawe kielimu. Manake usome uwe kielimu. Na lugha ya Kiarabu ni nzuri, lugha ya Kiarabu ni nzuri tena ni tamu kuliko hata lugha ya Kiingereza. Lakini sasa kwa sababu dunia, wale wazungu wale wamekwenda mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, wakaieneza lugha yao, ikawa kwamba lugha imepata nguvu sana, lugha ya Kiingereza. Yaani mtu angejua Kiingereza kuliko kujua Kiarabu. Wakati yeye Muislamu si sawa. Na ndio maana zile fatawa za wanachuoni ukazikuta zinafanya kazi wakati huo. Baadhi ya wanachuoni wametoa fatawa kali kali kama Sheikh Fauzani, Sheikh Ibn Uthaymeen. Bali Sheikh Ibn Uthaymeen katika majlisi yake Mwarabu mmoja alikuwa anazungumza mwisho kati ya neno la Kiingereza akamwambia esh mafahimtu, yani majlisi nzima ikacheka. Sasa kwa sababu sasa Sheikh Muqbil yeye walipanga na jamaa wasomeshane, anasema kwamba yeye amsomeshe Kiarabu, yeye amsomeshe Kiingereza. Anamwambia sikuhifadhi chochote isipokuwa donki, manake himar. Yaani hakuna alikichokaa isipokuwa donki tu. Manake nini? Punda. Hajahifadhi chochote. Simefahamu? Sasa mtu anatakana lugha ya Kiarabu ipe kipaumbele. Haina maana kwamba lugha ya Kiingereza asijue, aijue isome, lakini kwamba ye mwenyewe mtu bali lisanu ala nafsi basira. Sema kwani mimi najua lugha ya Kiingereza zaidi kuliko lugha ya Kiarabu? Ina maana kwamba sikuitilia ihtimamu lugha ya Kiarabu, na ndo lugha ambayo ya dini yako. Kwa sababu wewe tunapozungumza kwamba ununue vitabu uwe na nini, unasoma, ushakusoma tayari kwamba na ile lugha inakuwa ni msaada. Unapoingia katika maktaba yako ukafanya bahthi, una tayari wewe una zana, na miongoni mwa zana hizo lugha pia ni katika zana yake ambayo inakusaidia katika kuweza kuvisoma vile vitabu. Sasa ni jambo muhimu sana sana zaidi ya sana, bali pendelea zaidi kuwasikiliza Waarabu kuliko Waswahili. Yaani nakusudia maulamaa, sijui umefahamu? Yaani pendelea zaidi kuwasikiliza maulamaa kuliko Waswahili yani, kwa sababu tayari ikiwa kwamba wewe unasikiliza maulamaa na ikawa kwamba unafahamu, basi upo katika pahala ambapo palipokuwa pazuri mno. Yani kwa siku ukawa unamsikiliza Sheikh Fauzani au unamsikiliza Sheikh Ruhaili au unamsikiliza Sheikh Abdurrazak au Sindi au wengineo katika maulamaa au Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, unasikiliza durusu zao, unakuwa unastafidi. Lakini vile vile ikiwa kwamba umesikiliza upande huo na wengineo vile vile unaweza kusikiliza ikiwa kwamba tayari kwamba ushastafidi upande huo, na pia inategemea na level ya mtu. Ake sije kazungumza haya ala itlaq, sababu level ya mtu haimruhusu kuweza kusikiliza Kiarabu. Sasa yeye atasikiliza wale kwa Kiswahili, lakini huko anafanya timamu ya kusoma, sijui umefahamu, ili ujue kwamba Fauzani amesema nini, kwa sababu wewe utakapozunguka kutotoa ushahidi kwamba fulani amesema kitu fulani, lazima utarudi kwa nani? Kwa maulama. Sijui umefahamu? Utarudi kwa maulama. Kwa hiyo lazima urudi kwa maulama. Sasa na hapa ndipo ambapo sisi tunafanya nini? Tunahimizana imiji kila tukipata maneno kama haya kuzinduana, ndiyo itakuwa inahuika kielimu na itakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Wallahi mimi natamani laiti kwamba tungechukuana sote sisi akesha tukajiweka katika sehemu fulani, tukajiweka katika sehemu fulani. Nakusudia sehemu fulani maana yake ni maana yake kwamba tukawekwa sisi mfano Yaman, pap, tukatupwa Yaman, au sote sisi tukachukuliwa tukawekwa Saudia, pap, pale ambapo walipokuwa watu wanasoma, basi ungeona kumbe do sisi tuko mbali sana, sisi tuko mbali sana na elimu. Tumalize kipengele kidogo hiyo. Wayadau fihima yusrahu, na ataweka fihima katika hiyo mapaja yake yo, kwa sababu hapo mwanzo wamesema wal asahu yaftarishu almasbuqu wasahi, yani kwamba ile kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, huyu ambaye alikuwa masbuq, mtorokwa huyu au alikuwa ametanguliwa, yeye atakaa kikao cha nini? Cha jilsatu iftirash, atakaa, umefahamu? Akesha wasahi, na vile vile yule ambaye asahi atafanini, ataweka atafanini, atakaa kikao cha iftirash. Manake yule ambaye alikuwa ameghafilika na yeye vile vile atakaa kikao cha iftirash. Iftirashi yani atakaa, lakini atakapozindukana tu kwamba kumbe mimi niko pamoja na imamu mwanzo mpaka mwisho, basi atatoka hapo, atakuja katika kikao gani? Atakuja kikao cha kukaa cha atawarruk, kwa sababu tayari akiendelea hali ya kuwa anajua, ina maana swala yake itakuwa ina mapungufu. Swala yake itakuwa inafanya nini? Ina mapungufu katika upande huo. Umeelewa? Yani ile swala yake itakuwa na mapungufu, na mapungufu yatakuwa ni yapi? Kwamba tayari amekwisha kujua, akisha yeye akaendelea kukaa katika kikao kile kile, huyu swala yake itakuwa na mapungufu. Lakini swala yake je, itaambiwa imebatilika? Hapa kuna masala, yani swala yake itaambiwa kwamba ifanya nini, imebatilika. Haambiwi kwamba swala yake imefanya nini, imebatilika, kwa sababu utakavokaa, ndio maana akasema vyovyote atakavokaa itafanya nini, itajuzu. Wa kaifa kada jaza, yani hiyo sentence hiyo inatakana muidhibiti, yani vyovyote mtu atakavokaa basi itajuzu na sala yake itakuwa sahihi, lakini itakuwa ni tofauti, yani yule ambaye alikuwa amekaa kikao ambacho Mtume swalla sallam alichokuwa amekifundisha na yule ambaye alikuwa hajakaa kikao kile. Na ikiwa kwamba ameendelea kukaa katika hali kama hiyo, basi huyo atakuwa swala yake inawezekana ikafanya nini, ikabatilika. Haya maelezo wayadhu fihima yusrahu ala tarafi rukubataihi tuyache, kwa sababu tutakuja kuwatolea maelezo katika darasa itakayofuata. Kumbe haya maelezo ndio yazungumza, tuko saa 2:30 hivi sasa. Haya.